Barabara hiyo yenye kipande cha kilomita 55 imeelezwa iko mbioni kujengwa kwa kuanza kumtafuta mkandarasi ambaye huenda atafanya kazi hiyo kwa muda mfupi zaidi kutokana na jiografia ya eneo la barabara hiyo kutokuwa na milima mikali tofauti na maeneo mengine katika wilaya ya Ludewa. Ripoti kutoka kwa mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika kwa wakazi wa jimbo hilo wakati akizungumza na wakazi wa kijiji cha Luponde katika ziara yake ya kijimbo zinasema barabara hiyo hivi sasa itapunguza changamoto za usafiri pamoja na gharama kubwa ya nauli kwa wananchi pindi itakapojengwa.
Nasema kama kuna moja sitalifumbia macho na nitalipigania mpaka mwisho, ni kwanza tupate barabara ya lami hii. Barabara hii ni kama mshipa mkubwa katika mwili wa binadamu ambao unapitisha damu. Ni barabara yetu ya kiuchumi na wote tunafahamu ni ya muhimu, sisi ni wakulima. Lakini barabara hii inafungua maeneo yetu kwa kiasi kikubwa.
Norasco Mwalongo na Damian Mligo ni wakazi wa kijiji cha Luponde ambao wanasema endapo barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami basi itasaidia sana kupunguza adha wanayoipata hivi sasa katika kipindi cha masika.
Moja kwa moja usafiri utapunguziwa. Maana unatoka hapa mpaka mjini unatoa gharama kubwa. Lakini ikiwa lami angalau kidogo itakuwa kuna unafuu. Pia kipindi cha kifuku tunateseka sana. Mashimo yanakuwa mengi. Haya, mtakaa mwaka mzima mnateseka tu. Mgonjwa amepata mgonjwa nafia njiani kulingana na tatizo la barabara. Kwa mfano mwaka huu kuna mama amejifungulia njiani humu, wakati uwezekano kufika haraka hospitali kuwepo, lakini mama wajawazito wamejifungulia barabarani. Sasa hiyo sio kitu kizuri zaidi, ni tatizo yani.
Sasa kitutengenezea kiwango cha lami, najua kidogo mazao yatapanda bei. Na kingine kama hivi saizi umeweka mkandarasi ametengeneza siku mbili, saizi tayari barabara imeshaharibika kabisa ndani ya mwezi mmoja. Barabara imeharibika kabisa, watu ajali za bodaboda ni nyingi, imetengeneza mifereji mingi mingi kweli kweli.
Kijiji cha Luponde kinakabiliwa na ubovu wa miundombinu kama barabara kuu ya Njombe kwenda Ludewa, pia kipande cha barabara itokayo Luponde kwenda Ihalula kwa ajili ya kwenda kupata huduma ya kituo cha afya, pamoja na kipande cha barabara toka kibao cha shule ya msingi Luponde kwenda zahanati ya kijiji cha Luponde.
Tayari upande wa wilaya ya Ludewa serikali imejenga barabara ya zege yenye urefu wa kilomita 50 toka Lusitu hadi Mawengi, huku upande wa Njombe kukiendelea kuwa kikwazo katika kipindi cha masika katika sekta ya usafirishaji. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.